Halmashauri kwa kushirikiana na Wizara ya Afya kupitia Warasi tunakusudia kufanya zoezi katika kata 10 za halmashauri ya kwetu la kumezesha dawa kwa ajili ya kukinga ugonjwa wa mabusha na matende. Tunaposema ugonjwa wa mabusha na matende, ni ugonjwa ambao unaenezwa na mbu, lakini matokeo yake mwanamume anaweza akapata mabusha, lakini mwanamke yeye anapata matende peke yake. Zoezi hili tunalifanya baada ya tathmini ilionekana kwamba katika halmashauri yetu hizi kata 10 kuna asilimia zaidi ya 2 ya uwezekano kwamba ugonjwa bado haujaisha. Na nishukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa dawa nyingi katika nchi yetu. Imeonekana kwamba mikoa mingi, halmashauri nyingi, ugonjwa huu umepungua sana. Elimu hii ambayo nyinyi tumewapatia hapa leo ikawe ndio kioo, ndio kitabu chako sasa, mkayaelezee haya matende na mabusha vizuri. Magonjwa haya yanatibika, magonjwa haya yanazuilika. Kwa ninyi mkiwaeleza hawa wananchi wataelewa. Tunajitahidi sana kuhamasisha na kueleza, lakini tukaona kwamba ni ugonjwa mtambuka. Wewe mwenyewe unaweza kupata, ndugu yako, jirani, lakini wewe ukipata elimu nzuri, ukiwaelezea wataelewa vizuri sana. Kila mtu ambaye yuko maeneo hayo ni sahihi kupata zile dawa. Wewe kama mwandishi wa habari unaishi maeneo hayo, si dhambi ukafika ukapata zile dawa. Madhara yake tumesema kuna mabusha na matende. Mabusha yale athari yake inaonekana na mmeelezwa, mmeona. Matende yale na mabusha athari zake kwa mwanaume unaona. Kwa hiyo mkitumia kalamu yenu vizuri, wananchi wengi watapata hiyo huduma. Sisi kama halmashauri tunategemea watu 284,035 tuwafikie. Hii ndio target yetu. Lakini tunaamini kwa ushirika wenu, mkoa na wizara na sisi wenyewe tuliojipanga, tuna imani kwamba tutafika zaidi ya hapo.